Unapoolewa mara nyingi watu wanaona kwamba umepata jambo jema. And of course ni kweli ni jema. Lakini wakati mwingine ndoa inaweza ikawa ndio kifo chako, inaweza kuwa ndio kaburi ama gereza lako. Inategemea umejiweka wapi. Pengine hapo ulipojiweka wala Mungu hakukuandikia. Sasa ndoa kifo changu ndio simulizi ninayokuletea wakati huu, ambapo ni simulizi ya majonzi sana. Simulizi hii itakuwa na episode moja tu ambapo nitaianza mpaka kuimaliza. Sitamani kufa lakini sitamani kuishi. Dada, huyo ni mume wako kweli? Aliniuliza kijana mmoja ambaye alikuwa pale dukani. Nilimwangalia kwa wasiwasi, nikataka kudanganya, niseme labda ni bosi wangu. Lakini nilikumbuka wakati ananitukana, alisema najuta kuoa mwanamke binafsi kama wewe. Unatesa sana ndugu zangu. Nilitaka pia kutomjibu kwani yalikuwa hayamuhusu, lakini alikuwa amenuna. Lakini alikuwa amenunua vitu vingi na kwa muonekano wake tu angekuwa ni mteja wa kudumu. Ni mume wangu ndio, nilimjibu kwa kifupi huku nikijifanya niko bize kumwandikia risiti. Sikutaka hata aendelee kunichunguza. Aliniangalia kwa huruma huku akitikisa kichwa chake. Akawa anasikitika tu. Wanawake mnavumilia mengi, aliongea kwa masikitiko huku akipokea risiti niliyokuwa nikimkabidhi. Tayari vijana wangu walishamaliza kupakia mizigo aliyokuwa ameinunua kwenye gari aliyokuwa amekuja nayo aina ya Toyota double cabin. Aliwakabidhi hela na kupakia hela ya kupakia, kisha akaingia kwenye gari na kuondoka zake. Nilimwangalia wakati anaondoka huku nikimshukuru Mungu uwepo wake pale, kwani nina uhakika kama asingekuwepo basi siku ile ningechezea makofi vibaya mno. Mume wangu aliona aibu kunipiga mbele ya mwanaume mwenzie, tena akiwa hamfahamu. Siku yangu ilianza kuharibika. Asubuhi wakati nimeenda kuchukua vifaranga, nilimwacha wifi na mfanyakazi pale dukani. Niliporudi sikumkuta wifi yangu, na nilipomuuliza mfanyakazi aliniambia kuwa aliondoka pale tu nilipoondoka na kusema naenda Kariakoo. Sikuwaza sana, kwani ilikuwa ni kawaida yake, alikuwa akifanya kazi anavyojitakia. Nilikasirika sana pale alipokuwa amekuja Mama John, mteja wangu mkubwa. Nilimwambia mfanyakazi wangu kumpa shilingi 300,000 nilipokuwa nimemwachia asubuhi wakati naondoka, ili Mama John akija kama sijarudi ampe. Dada amezichukua, amesema kuna vitu anaenda kununua mjini, alinijibu akimaanisha wifi yangu amezichukua zile pesa. Hasira zilinipanda, kwani wakati ule sikuwa na hata shilingi mfukoni. Hela zote nilinunua mzigo, na Mama John ni mteja wangu wa muda mrefu. Alinilazimu kukopa kwa jirani na kumkabidhi huku nikijifanya hakuna kitu kibaya kilichotokea. Hiyo ni ndoa yangu inayovurugwa na ndugu wa mume. Haikupita nusu saa, wifi yangu alirejea. Hata kabla sijamsemesha alitoa maronyaronya ya nguo aliyokuwa ameyanunua huko mjini na kuanza kumuonyesha mfanyakazi na wamama wengine. Nilijua alikuwa anafanya makusudi ili niongee, hivyo nilimwangalia tu bila kusema chochote. Sikutaka watu wajue nimekasirika. Hivyo alipomaliza tu na kuingia dukani bila kusema chochote, nilitulia mpaka mfanyakazi alipotoka, ndipo kistaarabu nilimuuliza, mbona umechukua pesa za mteja wakati ukijua kabisa hatuna pesa? Pesa yote tulienda kununua mzigo. Angalau hata ungeniambia nijue cha kufanya. Aliniangalia kwa dharau kisha akasema, kwani pesa ni za kwako? Hizi ni mali za kaka yangu, na yeye nilimwambia akaniambia nichukue. Hata kama, lakini ungeniambia na mimi. Bibi we, nikwambie wewe nani? Nikwambie hili. Hizo zote unazopeleka kwenu unatuambia? Au unafikiri hatujui? Alisonya kwa nguvu sana. Nilinyamaza tu bila kusema chochote. Ukimya kidogo ulitawala, ila ni kama alikuwa anataka niongee, lakini sikunyanyua tena mdomo wangu. Alianza kuongea maneno yake ya kashfa huku akisema na kusengenya, lakini sikujibu chochote kile. Kuona vile alichukua nguo zake na kuondoka bila hata kuaga. Jioni sasa, baada ya mume wangu kutoka kazini, ndio akaja pale kakuja ndita na mahasira yake, akisema ninamnyanyasia ndugu zake. Alinitukana matusi ya nguoni mbele ya wafanyakazi na wateja.
Nilimsikiliza bila kumjibu, kwani nilijua nikinyanyua tu mdomo ni kipigo. Hilo nalo lilikuwa kosa, kuwa nina kiburi, simjibu, simwongeleshi, nina dharau na mambo mengine mengi kama hayo. Hata hivyo sikuongea, nilibaki tu kimya mpaka akaona kama anajichoresha hivi. Hapo ndipo akaondoka. Maisha yetu hayakuwa hivyo. Baada ya ndoa maisha yetu yalikuwa mazuri sana. Wakati huo ndio nilikuwa nimemaliza kidato cha 6 na sikuweza kufaulu vizuri, hivyo nilibaki tu nyumbani kwa kama miezi 6 hivi, ndipo nilipoolewa na huyo mume wangu ambaye alikuwa ni mhasibu. Eric alikuwa akiishi nyumbani kwao kama mtoto wa kwanza. Alichukua jukumu la kulea familia yao baada ya baba yake kufariki. Alikuwa akiishi yeye, mama yake na wadogo zake wanne. Na kati ya hao wadogo zake wawili walikuwa wa kike na wawili walikuwa wa kiume. Mwanzoni mambo yalikuwa mazuri kidogo. Mama mkwe na mawifi zangu ambao walikuwa wakubwa kidogo walinipenda, shemeji zangu walikuwa wadogo, hivyo walikuwa wakiniheshimu na mpaka sasa wananiheshimu. Lakini hali ya mule ndani haikunifurahisha. Kila kitu kilikuwa kikimtegemea huyo bwana. Na kama unavyojua mishahara ya serikali huwaga haitoshi. Yaani mimi, mama mkwe ambaye hakuwa mzee sana, wifi yangu mkubwa ambaye alikuwa ameacha shule kidato cha 3 baada ya kupewa ujauzito na kutelekezwa na mwanae, wifi yangu mwingine ambaye alikuwa kidato cha 4 na shemeji zangu wawili ambao mmoja alikuwa kidato cha kwanza na mwingine alikuwa darasa la 6. Tulikuwa ni kula na kulala tu. Nilimwonea huruma sana yule bwana, ndipo nilipomuomba mtaji ili niweze kufanya biashara. Hapo ndipo mambo yalianza kuharibika kabisa. Alinipa mtaji wa shilingi 100,000. Kipindi hicho 100,000 ilikuwa hela nyingi kidogo, na nikaanza kuuza mayai ya kisasa kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Nilitaka kufanya biashara ya mayai nikiwa na lengo la kufuga kuku, kwani kabla sijaolewa nilikuwa nikiishi na shangazi yangu, ndiye alinileta Dar, ambaye alikuwa akifuga kuku, na niliona kiasi cha fedha alichokuwa kikiingiza, hivyo nilitamani sana kufanya ile biashara kwani nilishapata uzoefu kidogo. Wakati huo huo nilijenga banda dogo la kuku pale nyumbani, kwani kulikuwa na kiwanja kikubwa na kuanza kufuga kuku wa mayai. Kila kitu nilikuwa nakifanya mwenyewe, si mama mkwe wala wifi zangu walionisaidia, ingawa mama mkwe na wifi mkubwa walikuwa tu pale nyumbani. Wakati huo nilikuwa na ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza. Baada ya kuanza biashara na kuanza kuingiza vipesa kidogo, hapo sasa ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Yaani kwa kifupi ni kwamba mambo yalianza kwenda mrama, mambo yalianza kwenda kombo. Nini basi kilichotokea hapo baada ya hapo? Usiache kusubscribe, like, share, comment ili tuweze kuendelea na simulizi yetu. Baada ya kuanza biashara, kuingiza vipesa kidogo, mambo yalibadilika. Mwanzoni kazi ya nyumbani tulikuwa tukisaidiana, ila baada tu ya kuanza biashara, kazi zote walikuwa wakiniachia mimi. Sikuongea kitu, lakini kila siku mama mkwe alikuwa akiongea kwa kazi ya mwanaye ni kumhudumia mume wake. Alikuwa akiongea kwa mafumbo sana. Alisema kazi ya mwanamke ni kumhudumia mume wake. Mara kadhaa alimuonya mume wangu kuwa huyu mwanamke atakuja kututawala huyu akipata pesa. Yaani mama mkwe ndio alikuwa akimsisitiza mwanaye. Mwanzoni mume wangu alikuwa akipuuzia, kwani kufanya kwangu kazi kulikuwa kukimpa unafuu wa maisha. Angalau sasa aliweza kununua shati, na kwani kusema kweli faida ilikuwa kubwa sana, na nilivyokuwa naweza kuongea na wateja basi niliweza kusaidia sana. Shangazi yangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa tu. Aliniunganisha na baadhi ya wateja wake na mara kadhaa alikuwa akinikopesha mzigo mkubwa. Nilipata pesa na kuweza kujenga mabanda mawili makubwa na kuanza kufuga kuku wa nyama pia. Kazi zilinizidi, ukichanganya na ujauzito ambao nilikuwa nakaribia kujifungua pamoja na ugumu wa kuhudumia kuku, nilikuwa nahitaji msaidizi. Nilimwomba wifi yangu anisaidie katika kuhudumia, lakini alikataa akisema siwezi kumtumikisha kama mfanyakazi. Niliongea na yule bwana ambaye alimlazimisha kufanya ile kazi, kwani hakuwa akifanya kazi yoyote wakati ule. Alikuwa akila bure yeye na mwanae. Hilo lilizua balaa kubwa Kwa mama mkwe akisema nimemtawala mtoto wake na kumuendesha. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwa kweli, lakini nilivumilia kwani mume wangu alikuwa upande wangu.
Low battery, please charge.
Kila wakati aliniambia kuwapuuza tu, na mimi nilimsikiliza, hivyo niliyasikia maneno yao na kuyapuuzia. Maisha yaliendelea na kama miezi 9 ilifika. Sijui niseme kwa bahati mbaya ama niseme ni mipango ya Mungu, nilijifungua kwa njia ya upasuaji, hivyo nilitakiwa kupumzika. Lakini nikiwa kitandani na hangaikia mshono, kuku walianza kufa mmoja mmoja. Wifi yangu hakuwa akihudumia wale kuku, na kama mnavyojua kuku wa kisasa wakikaa na uchafu kidogo tu basi wanakufa wote. Walianza kufa kuku moja moja ndani ya wiki, kuku zaidi ya 50 walikufa. Cha ajabu hakuna aliyekuwa akijali. Hata huyu bwana alikuwa hajali, kitu ambacho kilinistua zaidi kuliko kile cha kuku kufa. Sikujua ni nini kimebadilisha huyu mwanaume haraka haraka hivyo. Sasa baada ya mimi kujifungua ni kama alikuwa hataki kujihusisha na mimi kabisa wala mtoto. Taratibu nilianza kusikia maneno kuwa mume wangu alikasirika kwani mtoto hakufanana na yeye, na kulikuwa na maneno kuwa mtoto si wake. Mimi na mume wangu ni weusi, lakini mtoto alizaliwa mweupe. Hapo sasa sikuwa na cha kusema, lakini ukweli nilikuwa nikiujua mimi mwenyewe. Kwa kuwa sikuwa na hatia wala sikujali maneno yao. Nilivumilia ile hali na pamoja na mshono wangu nilianza kunyanyuka na kuhudumia kuku wachache tu wachotara waliokuwa wamebaki, huku nikijipikia na kufua mwenyewe. Nilitamani hata ningekuwa na mdogo wangu wa kike ningemuita aje anisaidie, kwani hawakuwa wakinisaidia chochote. Nakumbuka mara kadhaa kidonda kilifumuka na kutoa damu, lakini nilijikaza hivyo hivyo. Ilikuwa ni lazima nifanye zile kazi, kwani mbali na kuku, lakini hata nguo za mtoto nilifua mwenyewe, na nisingefanya hivyo angekosa za kuvaa. Hata uji pia nilikuwa nikijipikia mimi mwenyewe. Kwa kifupi, familia nzima ilinitenga na mume wangu alikuwa ni kama adui tu. Kumbuka huo ndio ulikuwa uzazi wangu wa kwanza, hivyo nilikuwa sijui chochote. Siku pekee ambazo nilikuwa nikipumzika ni zile ambazo shangazi yangu ambaye alikuwa busy sana na kazi zake alikuwa akija kunisalimia. Basi hizo ndizo zilikuwa siku pekee ambazo mimi nilikuwa napumzika. Okay. Kwa hivyo, hapo hata wao walijifanya kunisaidia kazi na kucheka naye. Yeye ndio alikuwa ndugu yangu pekee hapa Dar. Wengine walikuwa kijijini. Kama ambavyo nilifundishwa uvumilivu katika ndoa, sikumwambia chochote na mimi niliigiza furaha tu. Maisha yaliendelea, lakini hali ilizidi kuwa ngumu. Mume wangu alikuwa hatoi pesa ya matumizi, na kila nikimuuliza alikuwa anasema pesa si unazo, na hawezi kutoa wakati hajui hata mtoto ni wa nani. Sijui nilizipata wapi hilo wazo, lakini ndio ulikuwa, sijui alilipata wapi hilo wazo, lakini ndio ilikuwa kama wimbo mule ndani. Yeye na ndugu zake walikuwa wakiongea kimafumbo kuhusu mwanangu. Nilivumilia kwani nilijua ni wa kwake na si wa mtu mwingine. Ingawa yeye alizidi kuwa na hasira, hasa mtoto alipolia, aliongea akisema watoto wa kwao hawaliagi hivyo, huku akiungwa mkono na mama yake. Kusema kweli nilichanganyikiwa sana na nilikuwa sijui nini cha kufanya. Siku moja nikiwa katika banda langu la kuku nasafisha, kuku wote wa kisasa zaidi ya 200 na wanyama na wa mayai 50 walikufa kipindi nimejifungua, hivyo nilibaki na mabanda tu na kuku 20 ambao wote hao walikuwa wachotara. Nilisikia kelele za mwanangu akilia kwa nguvu kisha akanyamaza ghafla. Sijui kwa nini, lakini kilio kilikuwa ni tofauti kabisa na siku nyingine na kikubwa ukilinganisha na umri wake. Alilia tu ghafla kwa sauti ya juu na kisha akanyamaza. Kusema kweli, nilikuwa sijawahi kumsikia akilia hivyo wala kusikia mtoto mdogo akilia hivyo. Kama chizi nilianza kukimbia kuelekea chumbani nilikokuwa nimemlaza. Nilikimbia kwa kasi ya ajabu na nguvu nyingi. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Niligonga sana huku nikiusukuma kwa nguvu. Sikujua ni nani alikuwa ameufunga, kwani wakati natoka mume wangu alikuwa bado hajarudi. Ndugu zake walikuwa hawaingii chumbani kwangu, hata kama mtoto akilia namna gani. Kama sipo wanamuacha. Yaani wanamwacha hivyo mpaka mtoto anyamaze.
Tofauti na shemeji zangu, wifi na mama mkwe walikuwa hawanisaidii chochote. Nilipiga mlango kwa nguvu na kama dakika moja hivi ulifunguliwa. Alikuwa ni mume wangu akihema kwa nguvu. Nini wewe, mbona unataka kuvunja mlango? Aliniongelesha huku akinisukuma pembeni. Alionekana kuwa kama na wasiwasi sana huku akiangalia pembeni kama mwizi. Sikumjali. Nilikimbilia kitandani ambapo alikuwepo mwanangu. Neti ilikuwa imeondolewa, kitanda kimevurugika sana na mtoto amelala chali, halii wala hasogei. Umemfanya nini mwanangu? Umemfanya nini mwanangu? Umemfanya nini mwanangu? Nilianza kupiga kelele huku nikiangalia mapigo yake ya moyo kuona kama alikuwa bado anapumua. Nilijikuta napiga ukunga wa nguvu baada mwanangu alikuwa hapumui wala hajitingishi. Nilimwacha pale kitandani na kutaka kutoka nje kumkimbilia mume wangu ili aniambie amemfanya nini mtoto. Lakini nilipofika mlangoni nilikumbuka namna ambavyo watu hufanya kwenye sinema pale mtu anapokuwa hapumui. Nilinama na kuanza kumpuliza mtoto hewa mdomoni kwa dakika kama moja hivi, lakini wapi, hakupumua. Akili ilisimama kabisa. Sikuwa najua nifanye nini. Nilihisi kama mwanangu alikuwa ameshafariki. Akili yangu ikawaza kuwa kuna kitu ambacho mume wangu atakuwa amekifanya. Sikutaka kukata tamaa, nilimnyanyua juu juu na kumning'iniza kichwa chini miguu juu. Kusema ukweli, sikuwa nikijua nafanya nini. Lakini nilikumbuka namna ambavyo mtoto alizaliwa alipokuwa halii alivyokuwa akifanywa. Lakini hiyo nayo pia haikusaidia. Nilianza kuwa kama chizi sasa. Nilifanya kila kitu ambacho niliona kingemsaidia kupumua. Unadhani nini ambacho kimetokea? Basi usiache kusubscribe na kufuatana na mimi katika mfululizo wa simulizi hii hapa, ambapo itakujia very soon, yani hivi punde tu katika sehemu ya pili. Nilikuahidi kwamba itakuwa katika sehemu moja, lakini imekuwa ndefu kidogo. Kwa hiyo tukutane tena katika episode inayofuata. Bye bye.